Under 15, vijana wetu wa kutoka humu humu mitaani kwetu watakuwa wanagaragazana. Niliweza kuona wale vijana wa kule kwa Mwanzia wakiongozwa na coach Hamadi kutoka mitaa yangu kule ya kwa Mwanzia, na niko proud sana nikiona timu yangu ya nyumbani ikiweza kugaragaza fainali, manake wale ni ndugu zetu. Ningependa kutambua uwepo wa wageni pale. Yuko mkurugenzi mkuu wa shirika la Majestic Digital Hub, anaitwa Bwana Steven Musyoki, amefuatwa na wakurugenzi wenzake. Niko na Mr. Otogo akiwa pale, anaingia mkurugenzi mwingine anaitwa Mr. Mox, amefika hivi sasa. Niko na wapiga picha, niko na masportsmanship wengi, yani kuambiwa kwamba hii michuano ya leo ni michuano rasmi. Namuona senior coach Meja Ngoa yuko pale, anaendelea kupanga mipango yake vizuri. Namuona kijana mpenda raia ambaye ndo matchcom wetu wa siku ya leo, anahakikisha marifari na mataji yote na mipira yote, kila kitu kiko sambamba.
Hizo picha zipate.
Tungependa kumpatia pongezi kubwa Bwana Steven Musyoki ambaye ni CEO wa Majestic kwa ushirikiano mkubwa na waandalizi wa michuano hii. Tumeona vikombe, tumeona mipira na zawadi zingine kochokocho kwa sababu ya kutilia maanani ukuzaji wa talanta ndani ya Jomvu, Mombasa County na viungo vyake. Mashabiki popote mlipo, unaweza kuangalia mchuano huu kwa YouTube channel yako, nenda katika Majestic Talent Digital Hub, utakuwa unauona mchuano huu rasmi kabisa live ukiwa Catholic Ground.
Nipigie hizo picha.
Si lazima ufike hapa mwenyewe, lakini ukiwa hapo nyumbani gorofani, fungua YouTube yako, subscribe pale Majestic Digital Talent Hub, na utaupata mchuano huu rasmi ukiwa unaonyeshwa live, courtesy of Majestic Digital Hub CDO na washirika wake wote. Mchuano huu tunaongoja, tunaona vijana wetu wa under 15 wako tayari pale. Referee wa katikati kabisa ni senior referee, senior Kidheka yuko pale. Kwa hivyo hii ni experience, amepiga michuano mikubwa sana. Hawa watoto wa under 15 hakuna kazi anafanya hapa, hii ni perusing tu.
Hakuna scout hapa.
Kwa hivyo nadhani kufikia sasa viongozi wote mtabidi mfike pale kwa sababu ya zile picha maalum.
Jua angalia hivi.
Viongozi mkiongozwa na CEO wa Majestic Bwana Steven Musyoki, ikiwa umjui ndio huyo bwana aliyetangulia mstari wa mbele hapo, yeye ndiye CEO pale wa Majestic Digital Hub. Msaidizi wake ndio huyo bwana yuko katikati hapo. Wako vipara watatu, lakini angalia kipara mzito mwenye yuko katikati anaitwa Bwana Otogo, huyo ndiye msaidizi wake wa karibu. Sasa tunakuomba DJ ujitayarishe na national anthem. DJ uko wapi? DJ Rigo uko wapi?
Otogo una swaga.
Jitayarishe kwa taifa. Haya,
Unaanza wapi?
Captain, captain.
tu download
Captain.
Ngoja waongee kwanza hapa. Ngoja waongee kwanza hapa. Tulia tu.
Haya, tutaimba kiroro, yaani tutaimba kimoyo moyo.
Njoni hapa mbele. Nianze umalizie. Hapa mbele.
Nani ajui wimbo wa taifa wa Kenya?
Niongee tu on behalf. Hizi ni timu gani?
Tutaimba kimoyo moyo jamaa. Unajua Mungu nguvu zetu nini na nini, tukae tuishi na amani.
Habari zenu? Golden Redemption sio? Ndio tuseme
Amen. Ndio mtumishi wa Mungu.
inaitwaje? Mawe. So tunasema bwana tunatakia kila la heri. Mpira ni sports. Sawa? Tuomba msikue hadi sana.
DJ Bigi, situwekee.
Ni shule. Sawa? Nasema bwana tunatakia kila la heri, tumeona mko na talanta. Boli mnalicheza mzee kama watu wakubwa.
Kweli nilikuwa nimekuja na DJ mwenzangu, tumetoka mahali sahihi.
Na tunaendelea kuwahimiza kwamba talent is the way to go. Sasa talent inalipa.
Naona timu ya leo Jaba wako area na videvu zinapunguka, ishara ya kuwa leo sherehe inaanza rasmi.
Na sisi tuko hapo kwa support kivyovyote vile. Sasa so mcheze game poa, mcheze ball entertaining, mko kwa TV live, kila mtu anawaona.
Na hii ni damu mpaka moro, damu mpaka chini.
Sawa sawa jamaa. Morali morali lakini.
Lakini ole wako enda kwa kontena usiite.
So kapteni ataenda pale, atawachukua wageni, aseme jina lake akiintroduce, saa hivyo hivyo the same saa.
Tumtupu. Haya, picha zinaendelea pale, washikadau wote wa michuano hii wako pale, makocha tajika akiwemo pia kocha tajika, kocha Meja Ngora, coach Kisia
Captain, nenda pale. Amudi ndio uko hivyo mpole.
Introduce tu wewe ndio unatueleza lakini.
wako pale. Hao ni makocha tajika ndani ya mtaa wetu wa Mikindani. Senior referee Kibeka yuko pale, yuko pale na referee mwenzake pia bwana Gordon.
Amudi bwana kama player, kama Abedi.
Yaani tunasema namuona Felo pia vile vile goalkeeper mkongwe sana ndani ya Mikindani, pia amepiga klabu nyingi sana za Mikindani, yuko na experience ya mpira.
Safi bwana. Kila la heri yani. Tia bidii. Kila la heri.
Wanaweza pale kusalimia vijana.
Ng'ang'ana kabisa. Zaidi eh?
Sijapewa ile list ya timu zote mbili. Namwona YouTuber mkubwa ndani ya Jomvu, Alfi mwenyewe yuko pale pia. Kijana Alfi tunamwenzi sana na kazi yake ya ile YouTube pale mitandaoni, anafanya kazi nzuri na anaendelea vizuri. Mashabiki pia vile vile kutoka pande zote na wacheki pale. Namwona bloga pia, bloga wa michezo yuko pale bwana Chrome. Bloga yule wa michezo kutoka maeneo kule ya Ghana yuko pale pia bwana Chrome.
Pia
Aliniambia fainali ni baina ya Golden Boys. Golden Boys wanakipiga na Redemption.
ile iko na wifi ndio umekaa naye huko.
Golden Boys versus Redemption. Golden Boys kule mchumani atakwenda Kelvin Nanjaliwa, Gift atakuwa anakipiga pale fullback mbili, fullback tatu atakwenda Emmanuel, fullback nne ama defender nambari 4 atakwenda Hillington.
Nzuri tena nimerekodi. Nzuri kote nimerekodi.
Duncan atakuwa anapiga stopa pale nambari 5 mgongoni, alafu vile vile Bakari ndio atakuwa anakizungusha pale katikati, midfielder mkabaji Emmanuel jezi nambari 8, tuko na Korea pia jezi nambari 7, tuko na vile vile Hashim ambaye ni jezi nambari 9 mgongoni, striker machachari wa Golden Boys.
Anaenda kuwachukua. Pole pole sana.
Francis ambaye ndio atakuwa anatembeza nambari 10 inayovaliwa na captain wa Arsenal Martin Odegaard ambaye anamuita super fantastic captain. Atakuwa anaipiga pale jezi nambari 10 mgongoni. Tayari kama shabiki ushajua
Sawa, usiona anapiga.
Sawa. Haya sasa.
MC anashabiki.